Hakuna kitu mtu kubarikiwa. Unapobarikiwa, unajua saa hii huwezi jua kama umebarikiwa. Lakini siku ambayo watu watasema ya kwamba umeanza kugeuka, ukiona mtu anaanza kusema siku hizi tabia zako zimebadilika, naona tabia zako haziendani na vile ulikuwa,
Yeye anataka kusikia neno ama wewe unataka kusikia peke yako? Wewe ndio usikie neno, mwenzako asisikie, si ndio?
ujue kuna kitu imeanza kufanyika kwako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku hizi ni kama mahali unaendanga si nzuri. Siku hizi tulikuwa tunakaa tunapiga story, siku hizi unajikalisha peke yako, ujue mambo yako ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sababu hiyo wakati ulijigundua ulikuwa unapoteza time.
Mm.
Time ya wewe kumeditate na Mungu, hiyo ndio time umekalia mtungi tena kwa mdomo ya mtungi na ukiongelea wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ndio kutengeneza drama, kijiji yote mzima inakujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani jina lako ukitajwa jina fulani, anasema huyo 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 kama mama, huyo ka kijana. Ah, huyo hata ni chizi huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini afadhali uitwe chizi wa Kristo, lakini usiitwe chizi ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uchanganyikiwe kwa Yesu, lakini si kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki mpaka uitwe mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu akubariki mpaka uitwe mchawi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu abariki maisha yako mpaka uitwe mchawi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ubarikiwe mpaka watu ambao walikuwa wanakujua waseme ya kwamba tunakufananisha ama ni wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka unaambiwa hebu fanya kichwa kwanza hivi tukuone ni wewe ama ni mwingine. Sasa hiyo wewe unateremsha tu kioo ya gari yako unaiteremsha chini.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mganga ambaye alikuwa anaroga boma yenu akikutana na wewe kwa kijiji, umeenda kutembelea kijiji, unamuona, usimpite.
Mm.
Fungua dirisha, teremsha dirisha, mwambie habari mzee, mwambie kaa huku nyuma, na unampeleka nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hata huyo mtu atakuroga kweli?
Hapana, atachirokora.
Ha? Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Yaani ule mtu ambao ulikuwa unasikia kwa kijiji chenu ni mbaya, na leo hii una gari yako unaenda nyumbani, ukifika pale ukimkuta kwa barabara, usimpite na usimwagie matope, teremsha kioo.
Yes. Mm.
Ukifika kwake simamisha gari, teremsha kioo, mwambie mzee, karibu, ingia huku nyuma nikupeleke, nikupatie lift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu huyo mzee atashangaa, ninaota ama huyu ni mtoto niliyemlaani ama ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nguvu zake zimeisha na Yesu Kristo anabaki kuwa Mungu milele.
Amen.
Yesu Kristo anabaki kuwa Baba. Yesu Kristo anabaki kuwa milele kwa jina la Yesu. Kwa maana wewe ni mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Sisi wengine tunaogopa wachawi hata kusalimia mchawi, hata kunywa maji. Mimi kuna mahali niliambiwa kwetu nisiingie, lakini mimi naenda huko na kunywa maji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tutakula chakula ambacho kimetiwa sumu, lakini haitatudhuru.
Haitatudhuru.
Tutakanyaga vichwa vya nyoka, lakini haitatuuma.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu amekupa mamlaka na uwezo ya kukanyaga vichwa vya inge na nyoka, ya kukanyaga uchawi na urogi na mizimu.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaposalimia mchawi, mchawi hatoe mikono yake, kwa maana ni stima inayowaka kwa mikono yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni stima ambayo inawaka, ambayo stima ambayo haikupigi shock inakumaliza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotoka hapa, unaporudi hata kwenu, huko kwenu ivamiwe na radi ya moto wa damu ya Yesu Kristo, ipige uchawi wote kwenu na ing'olewe kwa jina la Yesu, na familia zenu zibaki salama, ndoa yenu ibaki salama, maisha yenu ibaki salama na Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na itakuwa ni ya baraka sana kwa maisha yenu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hicho ndio kitu ambacho ni ya maana sana.
Mm.
Leo hii katika ibada hii Mungu akubariki.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mikono ya mitume wagonjwa walipona.
Amen.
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 Na leo hii Mungu akufungue. Wewe uliye tasa, nenda utarajie kuzaa mtoto
Amen.
Amen.
mwakani kama huu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Si mtoto, nenda ubebe watoto wazuri, watoto wazuri, wawili, watatu, wanne.
Na receive kwa jina la Yesu Kristo mapacha, mapacha in the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Wewe uliyepimwa unasema ya kwamba sijui yangu mambo ina change.
Amen.
Inapo change na ibadilike hivyo, na uwe na ujauzito hivyo hivyo, na Mungu akubariki hivyo na uzao wako, na iwe ni mapacha kwako kwa jina la Yesu, na ubarikiwe na watoto wazuri kwa jina la Yesu, na Bwana akuinue na akubariki kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na wewe usiye na kazi, nenda upokee kazi leo kwa jina la Yesu.
Ai. Amen.
Nenda ufanye kazi kwa mikono yako kwa jina la Yesu. Wewe unayetamani biashara, Mungu akupe biashara ya maana kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Wewe unayetafuta ndoa nzuri, Mungu abadilishe ndoa yako, akupe amani kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu.
Ai, hallelujah. Yes.
Wewe unayetafuta kuajiri watu, Mungu akupe biashara ya kuajiri watu kwa jina la Yesu.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Unapotembea unaitwa boss. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini si boss ya wanadamu, boss katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fedha na dhahabu na almasi zote ni zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hivi kuna watu wanaenda kuinuliwa na Yesu Kristo. Kuna watu maisha yao inaenda kubadilika mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na nitarudia hii maneno na nitawaambia mpaka siku ambayo nitakufa kwangu, na sitakufa leo.
Yes.
Nitaishi miaka 100.
I'm seeing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nitahubiri mpaka miaka 95.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sitarudi nyuma.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata muniongelee, munikatae, msinikatae, hiyo hainihusu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Situmikii binadamu, natumikia Kristo.
Amen.
Sikuitwa na mwanadamu, wala mwanadamu hakuniambia nenda uhubiri.
Yes.
Ni Mungu ndiye aliyenituma, nenda ukahubiri, ukaokoe wale watu ambao wamelemewa. Bwana Yesu
Yes.
Amen.
asifiwe.
Amen.
Kitu ambacho kinafanyika hapa hakifanyiki kwa makanisa nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inapofika wakati anasema sasa ni wakati wa kutoa sadaka.
Kutoa sadaka, toa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuja kichwa inakuuma na unaambiwa ni wakati wa kutoa sadaka.
Iyo mayai yako mtole.
Na pasta wako anakuambia sasa wewe Mungu atakubariki tu.
Hata mayai, eh.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Anakuambia pasta wako anakuambia niletee Sunday kuku nyeusi, sababu matatizo kwenu iko mingi. Sasa kuku nyeusi itaondoa hiyo matatizo. Na madhabahu yake yenyewe haina nguvu na mahubiri ni tamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sijui hata kuhubiri. Sina hiyo neema.
Kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Huwa navunja vunja hivyo, lakini watu wanakombolewa, watu wanapona, wanafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Na wewe ufunguliwe na upone kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.